Jirani, hakiwezi kulingana na wazazi, hakiwezi kulingana na ndugu yeyote. Cha kwako ni cha kwako, cha kwao ni cha kwao. Haleluya. Laiti wangejua kwamba Mungu hatoki kijijini, wangekuheshimu. Wangejua kwamba Mungu hatoki kanda ya ziwa, wangekuheshimu. Yaani hawajajua kwamba Mungu anatoka mbinguni, ila kwa sababu wamekalili, acha waendelee kukalili hivyo hivyo, afu wewe mng'ang'anie Yesu. Tunaishi kwenye familia ambazo kwa sasa tukitazamwa tunaonekana hakuna maana kwao. Tunaishi kwenye ukoo ambao kwa sasa wakitutazama wanatuona akili zetu ni kama zimepungua, lakini hawajajua. Wengine unakuta mpaka wazazi kabisa, unakuta mzazi ana watoto tuseme 6 au 11. Kwenye watoto 11 hao unakuta watoto wawili hawana thamani kabisa kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anawaona kana kwamba aliwazaa kwa bahati mbaya, ila kuna wengine anawaona wana thamani sana. Sasa wewe ambaye mama yako leo anakuona wewe, yani kama alikuzaa kwa bahati mbaya, endelea kupiga goti. Utakapopiga goti, Mungu atakutambulisha kwake na utaonekana wewe ni wa muhimu sana kwenye maisha yake. Na wengine kweli tuliishi kwenye hayo maisha, tuliishi kwenye hizo familia, na mpaka leo kuna wengine wanaishi kwenye hizo familia. Unaona, oh, mama yangu mimi hata nipigiagi simu mpaka mimi nimtafute, na ukimtafuta nakuza, mwanangu na shida gani? Kwani mimi nimekupigia nikwambie shida zangu au nimekupigia nikusalimie? Ukimwona mtu unampigia simu anakuuliza kuna shida gani, wakati kabla hujaeleza shida, tatizo hilo. Mimi nimekupigia simu nikusalimie. Kama ingekuwa shida si ningekueleza kuna 1 2 3. Sasa nakupigia simu, baada ya kuipokea mwanangu naendeleaje, unaniambia una shida gani? Uko ndo kudharaulika. Ukiingia kijijini, unafika nyumbani, wazazi wanasema hili nalo limekuja, hilo hilo libaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usionyeshe dalili yoyote ya kuwachukia. Wewe ng'ang'ana na Yesu tu. Utakapong'ang'ana na Yesu ukiwa umerudi tena huku, watakuja, watatamani urejee tena kwao. Bwana apewe sifa. Watakapogundua kila ambacho umekibeba ndani yako wao hawana, watakutafuta. Na utakaporejea nyumbani watashangilia. Unajiona umebaki peke yako? Usijione umebaki peke yako. Yesu yupo. Ukitengwa na ndugu, ukitengwa na wazazi, ukitengwa sijui na marafiki, mng'ang'anie Yesu. Huyo ndo rafiki bora. Ngazi ya juu, na wewe utakuwa kiongozi kwa kila ambacho umekibeba ndani yako. Sasa mtoto wa nje ya ndoa anaenda kuwaongoza watoto wa ndani ya ndoa. Hiyo na hiyo utakuwa kichwa. Bwana apewe sifa. Utakuwa kichwa. Haijalishi kuna kaka yako kule, endelee, wewe ndio utakuwa kiongozi. Haijalishi kuna shujaa kule, wewe ndio utakayekuwa kiongozi.
Umuhimu wako kwa sasa hivi Mungu ameufunika kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameufunika kwanza. Alafu alichokifanya Mungu amewaacha kwanza wazungumze, wakuone wewe kana kwamba haueleweki. Mungu amefunika kiasi ya kwamba wakikutazama wanakuona wewe upo pale pale, ila Mungu atakapofunua ule mfuniko watakuona wewe ni wa thamani sana kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuona unapokuwa unatembea kama unarudi nyuma, kumbe unaenda mbele. Wanakuona unapoenda kushoto kama unaenda kulia, kumbe unaenda kushoto. Sasa wakati Mungu atakapofunua, ukienda mbele wanakuona kako kanapepea. Majira ya Bwana ndio majira sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kushindana nao. Wanapopigana na wewe, mwache Bwana apambane nao. Wanapokutupia maneno makali, wanapokudharau, acha dharau zao zishindane na kila ambacho umekibeba. Umembeba Yesu, wao hawana. Yaani mtu aliyekufa msalabani kabisa katundikwa pale. Na wala usilalamike, wala usinung'unike, wala usihuzunike. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza jivunie kwa sababu upo ndani ya Yesu. Haleluya. Ukiwa umembeba Yesu, wewe ni mtu mkubwa sana kuliko watu wengine. Yaani hicho ndicho cha utofauti na wengine. Na ndio maana leo unapokuwa mahali fulani kwenye nyumba hata ya kupanga, mwenye nyumba anakuona unapiga maombi, anakudharau sana. Kumbe hajajua wewe ndani yako una bonge la mjumba kuliko hata hilo ulilopanga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akikutazama na kuona mbona haka kananipigia makelele ndani kwangu, hawajajua hapo kwenye kelele ndipo nyumba inatokea. Ukimwona mwenye nyumba analalamika eti unaomba, acha lalamike afu ongeza maombi. Ukimwona yule ambaye umepanga kwake anakugombeza, acha agombe, wewe endelea na maombi. Akigombeza anatoa bati. Yaani tusi moja linatoa bati, tusi moja linatoa mbao, tusi moja linatoa tofali. Sisi tunaelewana? Yaani yale matusi au maneno makali yabadilishe yawe baraka kwa Yesu. Sana yaani kaka jamaa usiku mzima kanaomba kanaomba. Yaani neno kanaomba bahati linafyatuka pia. Kanaomba msumari, sikapendi, mjengo ndo unakamilika. Tunaelewana? Ongeza maombi. Matayo wakikuona pale kwenye chipsi wanasema mbona huyu jamaa hatoi genge lake? Ongeza tena sasa uwe na genge kubwa la chipsi. Yaani pale msaguzi wewe ndio uwe shefu mkubwa. Kwa siku gonga hata mifuko minne ya viazi. Usizoe tu kamfuko kamoja. Tena badilisha maombi, Mungu achilia mifuko ya viazi. Tena vya Mbeya vinakuwa vitamu sana. Kule viazi vya kule vitamu sana. Hauna semaje mama mchungaji? Hauna usemi hapo? Namsifia kwake hapa amenuna. Sisi Mwanza tunaga viazi vitamu. Maana hata kule penyewe chips nimekuja kuzijulia Mwanza mjini. Kule kijijini penyewe hazipo. Hilo tuseme tu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Chips za kule ni sato. Ndio kweli. Yaani unajua tunapozungumza kila ambacho umepewa hauwezi ukafanana na wengine. Yaani hadi mkoa hatuwezi tukalingana. Kanda ya zote tuna kuku. Ulishawahi kupigiwa kuku kaondoka naye?
Tulipoenda Mbeya kuna kuku tukapikiwa tukaondoka nayo. Unaona utofauti huo? Kule labda samaki, wewe utaondoka na samaki, lakini na kuku hapo. Kwa kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako ni tofauti sana. Hivyo usije ukajidharau kwa sababu watu wamekudharau. Wewe endelea kumng'ang'ania Yesu, alafu acha wao wakudharau pasipo kujua wanamdharau Yesu.